Yes, mwendelezo wa kombe la shirikisho. Mechi jana ilikuwa kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien kutoka Tunisia. Yes, mchezo wa jana kila timu iliingia na mfumo wa 4-3-3 ambapo kila mtu alikuwa ana uwezo wa kushambulia na kurudi kukaba kwa haraka. Lakini tunaona makosa ambayo anayafanya Simba dakika ya mapema sana, ambayo Che Fondoh Malone ambaye yani mpira anashindwa kurudisha kwa kipa, anashindwa kufanya maamuzi ya haraka, anagusa mpira ambao unamkuta mshambuliaji wa timu ya CS Sfaxien na kwenda kupata goli la dakika ya mapema sana ambao liliwafanya Sfaxien kujiamini zaidi. Lakini dakika ya 7 Simba Sports Club akarudia mchezoni na kusawazisha. Baada ya hapo, kutokana na aina ya mfumo wao 4-3-3 wote wawili na mifumo inafanana, ndio kitu ambacho imepelekea ugumu wa mechi mpaka dakika ya mwisho ndo ambapo Simba Sports Club anaenda kupata ushindi. Ukiangalia kiufundi kiujumla, Simba Sports Club ndani ya uwanja, Simba bado anakosa mbunifu ambaye anaenda kutengeneza mashambulizi ya haraka, ambaye anaenda kutoa pasi za mwisho. Simba Sports Club hawana huyo mtu, kwa hiyo wanategemea sifa ya mchezaji mmoja mmoja ambaye anatakiwa yeye ndiye aende akafanye maamuzi. Kwa hiyo ndo unaenda kuona kwamba moja kwa moja mtu kama Kibu Dennis ambaye ana uzoefu sana na haya mashindano na amefunga mechi nyingi sana, mechi za kimataifa tangu klabu bingwa sasa kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni yule ubunifu wake binafsi, uwezo binafsi ambao Simba Sports Club ameenda kuonyesha hapo jana, ndio maana ameenda kupata ushindi wa magoli 2-0. Lakini Simba Sports Club ya misimu miwili mitatu iliyopita, ukikubali tu goli la mapema, basi shughuli yako unaweza ukapotea ukafungwa goli 7, goli 5, lakini unaona kwamba amesawazisha goli dakika ya 7, lakini mpaka dakika ya 99 bado Simba Sports Club hawajapata, ndo anapata goli la pili. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo Simba sasa wanakosa ubunifu, na Simba Sports Club wamecheza mechi katika harakati ya kutafuta goli, lakini mwisho wa siku wanakwenda kupata ushindi dakika za mwishoni. Yes, kwenye nafasi ya Simba Sports Club sasa kwenye mashindano haya, na ukiangalia hapo jana mechi zote zilizochezwa ambapo timu ya FC Bravos jana nao wamepata ushindi kutoka kwa timu ya Constantine wa mabao 3-2. Kwa hiyo moja kwa moja unaenda kuona sasa ugumu wa kundi unakwenda kuongezeka kwamba Simba Sports Club ana alama 6, Sfaxien Bravos ana alama 6, Constantine ana alama 6, Sfaxien ana alama 0. Kwa hiyo unaona timu tatu zote zikiwa zina alama 6-6. Kwa hiyo hapa unaenda kuona kwamba sasa raundi inayofuata ndio ambayo inaenda kutenganisha sasa kwamba ni nani ambaye, kwa sababu Simba ataenda kucheza na Sfaxien na Bravos dhidi ya na Constantine wanaenda kucheza mechi. Kwa hiyo hao wawili ambaye ataenda kushinda atakuwa na alama 9, mmoja atabakia kwenye 6. Kwa hiyo Simba Sports Club hapa anachotakiwa sasa ni kwenda kutafuta sare au kutafuta ushindi dhidi ya CS Sfaxien ili apate nafasi zaidi, kwa sababu wanasema mechi hizi nafasi ya kufuzu kufika hatua ya robo finali, ukifikisha alama 10 moja kwa moja unaenda kufuzu. Kwa hiyo Simba Sports Club anazo sasa, anaenda kutafuta alama 4. Kabakisha mechi moja nyumbani, mechi mbili ugenini. Anaenda anasafiri kwa Sfaxien, baada hapo ataenda kwa Bravo, atamalizia mechi ya nyumbani dhidi ya Constantine. Hiyo ndio mechi ambayo itakuwa gumu. Kwa hiyo hapa naiona kwamba Simba na Constantine ambayo itakuwa ni mechi ya mwisho, hiyo ndio itakayoamua nani ambaye anakwenda robo finali.